Unachoma. Ona sio unaharibu mboga ya wanaume na venye unakuwa. Na ungekuwa umevaa hiyo kitu ingekuwa aje?
Nilipatana na hii video nikasema lazima ni react. Mimi nakusha kuna kitu inakuwaga na aibu kama ulevi. Ukunywe tu pombe vizuri zikushike. Kwanza kama uko na ka depression hivi ka stress, ziulipukaga haraka sana. Na utafanya vitu zenye wewe mwenyewe ukijiangalia kama uko sober utakuwa embarrassed mbaya. Niko sure dem akijiona Sele amerudi fiti atajidharau mbaya sana. Kama hii video yake haikumfanya abadilike, basi hata ibadilika. Unachiki mpaka uchali anamwambia ni aje, acha kujifanya hivi, eh? Na huyu uchali mwenyewe ukimwangalia ye mwenyewe anakaa mlevi kupindukia. Kama mlevi kupindukia mpaka anaona wewe mwenyewe umejidharau, niambie ile level umefika. Hata mimi nilikuwa hapo, nilikuwa nakata maji ile design mpaka wale wasi walikuwa wamezoea kukata maji, wale makalewa wako na madent kwa uso, walikuwa wanakuja wananiambia Gusto, ai Gusto, lakini punguza. Gusto manze, ulikuwaga mtu wa nguvu sana manze, but jo siku hizi manze umetuparada. Ukiona mpaka walevi wenzako wenye ni walevi chakari wanakuambia usaretei, wacha tu. Alafu kitu moja unafaa uelewe, intoxication ikishika dem waga inamrarua vibaya sana kuliko mwanaume. Sisi wanaume biologically si waga na nguvu. Yes, kuna mademu waga matanka, but dem it has been scientifically proven, tei ikimwingia kwa mwili waga inamweka down haraka kuliko mwanaume. Even the volume of the liver compared ya mwanaume to a woman, yetu inakuanga bigger. Effect kwa body organs inakuwaga slower kwa mwanaume kuliko venye inaweza affect mwanamke. Dem akikata maji manze, most cases waga anajisahau. Na imagine wewe ni dem, niambie vitu ngapi zinaweza kufanyikia. Walai unaweza chapwa karape. People might take advantage of you. Na niko sure kuna dem anawatch hii video na anajua maybe people wamesha take advantage of her ile time alikuwa mlevi. And that is when alimake turning point akasema, you know what, sitaikata maji tena. Ni vile hawezi kuja wakuambie, but mademu wengi wamechapa mablanda kwa sababu ya ulevi. Unatekwa na mtu, mtu anakuchipo kutoka kwa club, alafu unajistuka umeamka kwa nyumba ya mtu, na huyo mtu on a normal day ile time uko sober hauwezi mkubalia. Wala mimi nakwambia tena demzi. Unakumbuka ile story ya last year, ule dem mwenye alijump out of a moving Uber kama iko kwa highway akadedi. Alikuwa tei. Dere anamwambia usishuke. Dem alipanic, sijui alikuwa anafikiria anakidnapiwa. Juu ako mavitu zake akafungua mlango na akajirusha. Mi sikudanganyi. Dem hafai kukata maji. You want to become someone's wife, how will you take care of the family kama we ni mlevi? Hakuna ndoa hata mmoja yako itawahi simama. Hakuna relationship hata mmoja yako itawahi simama. Trust me. Alafu kitu kingine wacha nikuchanue kama dem. Unaona machali wenye unakata nao maji, wenye wanakuitiaga form, hakuna hata mmoja anaweza kumarry. Watakuwa wanakukula alafu wanakutoka. Na ile time watataka kumarry, utaona huyu mwanaume ameenda amechoose dem mwenye hata katagi maji. Wewe wanakutumiaga tu kukula happy na wewe. Because us men, when times for seriousness ikifika ya kwenda kumarry, si waga tunachoosingi dem mwenye ako na qualities zinakaribia mama yetu. And most of us unapata tumekuwa raised in homesteads, in homes zenye mama yetu akuwa anakataga maji. They are going just to use you. Ukishika ball anakuambia shika hii pesa, enda utoe hiyo ball. Hawezi taka kuanzisha familia na mtu kama wewe. And another thing nataka nikuambie is that sisi wanaume si waga tumeshajijazia kwa akili. Kama dem ni mlevi, body count yake iko high. Because ile time dem anakuwaga amekata maji, wengi wao waga wako na nyege. Na hiyo time ndio dem making bad decisions, anaweza lala na mwanaume yoyote. So weka ukijua how much ali wenye unaenda kukata maji nao wanakupeleka form, they will never take you seriously. Sahii utakuwa unaona ni kama uko on top of the world, but enda upige research yako, wale mademu walikuwaga na chafuaga kitambo, wako wapi sahii? Kuna mademu walikuwa kusema hizo time zetu, Ama demu alikuwa guy, eh? Au ndio alikuwa the thing, the talk of the town. My friend, saa hii wamebeat, wamechapa. Ukikalisha madem chini ama waitwe kwa conference ongeleshe madem, ama mademu wataambia mademu wadogo, tafadhali achana na pombe, acha kujiwaste, just stay pure. Purity ya dem ndio value yake. Unajua unaweza kuona watch hii video and maybe we ni addict, you keep on trying to quit, unajipata tu umerelapse. Yes, unakunywa pombe but unasemaga tu, "God, si uniondole tu mzigo, hii addiction si uniondolee." Kitu moja nataka nikuambie is this: it just takes one day, siku moja tu useme enough is enough, you start that journey. Ile kitu inarudishaga watu kwa pombe inakuanga hizo withdrawals, kwa sababu usiku utashindwa kulala, utapata asubuhi unatetemeka, usiku maybe una sweat, unakuwa na nightmares. But nakwambia ukweli, trust me, hizo withdrawals waga zina subside with time. Kuna time itafika after kitu kama 3 weeks utakuwa na kiu ingine, utasikia ni kama lazima ukate maji. But always ile time unapata hiyo kiu, always remind yourself, always remember why you started that sobriety journey in the first place. There were a series of events zenye zilifanyika ukasema utaki hiyo pombe. Kumbuka zile vitu hiyo pombe zilikupitishia, and that's why it's advisable ile time unaanza sobriety journey yako to take a pen and a book and write down all the negative things hiyo pombe imekupitishia. Utanotice ulifilisika, ulisota juu ya hiyo tei. Utakam kunotice uliharibu job fulani ilikuwa fiti juu ya hiyo pombe. You are going to notice you destroyed meaningful relationships juu ya hiyo pombe. Afya yako, health yako ili deteriorate because of that alcohol. Ushaijipata kwa accident simply because ya ulevi. Mi nakushow tei ni demon. And second of all, you need to change those useless friends. Au mabeshte wenye wanakuinfluence, wanakupigia simu ati wanakuitia form, hawakutakii. They know you've got so much potential. Hata mi nilikuwa hapo, they used to come for me. Mtu ananiambia, "Manze, ninakam, ninapanda stairs nakuja kwa keja yako, tumekam kukupick, eh? Hebu kwanza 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 angalia," anakutumia picha kwa WhatsApp, "Tuko na hii mzinga, tunakuja hapo kuchukua." But I refused. Nilijiuliza, what do I gain nikikuwa nao wase, hmm? Ita end up maybe kitu mbaya itafanyika, nita end up kuspend do yangu vibaya, nita end up maybe hata kunaweza tokea vita or even accident. Yani pombe inakuanga tied to vitu negative peke yake, hmm? Until ile day nili cut off those friends, nilinotice kwa mabeshte wa maana. Hizo calls zao ziliacha kuingia kwa simu yangu. Wengine nilienda nikawasave kama "Don't pick Eric, don't pick Jemo," hmm? So that akipiga simu sipick simu, na sikukuwa na any remorse ati sipick simu zao. And others niliwaambia bluntly, mi nilisare tei, nyinyi ndio machampe wa tei, nimewasare hiyo tei. The third thing you're supposed to do, change your location, place unaishi, ukiweza hata hama, so that pia usiweze kuaccess hizo maclubs, so that pia mabeshte wako usiweze kuwa access. You have to do anything uachane na hiyo pombe. Hata wewe mwenyewe umeona vile hiyo pombe imekuharibia maisha yako. Wewe ni mtu ungekuwa mbali sana kama ungekuwa unakata maji. Alcohol iko na the spirit of stagnation, na pombe ndio shetani anatumia siku hizi kudestroy nayo watu. If you're watching this video and maybe your brother, your sister ana struggle na alcoholism, your son, your daughter, na ungependa mtu amwongeleshe, well, call this number yenye na run kwa screen hapa hivi saa hii. I will talk to him or her and trust me, atarudi kukua vile alikuwa before. You can't heal what you don't reveal. I charge a very small fee. God bless you.